Stori za magazetini ni nyingi sana, lakini ukisikia kubwa kuliko ni kuhusu ile aibu ya Nasreddine Nabi ambaye alikuwa ni kocha wa kikosi cha Yanga wana Jangwani. Tunafahamu kabisa kwamba huenda kumekuwa na stori ambazo zimeweza kuenea sana, lakini kwa siku ya leo kubwa kuliko na niweze kujuza, lakini pia niweze kukusanua moja ya stori ambayo iko rasmi kabisa na niweze kukufahamisha tu kuhusu ule mkakati ambao Kaizer Chiefs ambaye tunafahamu kabisa kwamba walihitaji saini ya kocha Nasreddine Nabi, lakini unaambiwaje? Yani ukisikia huenda kwa upande mwingine Nabi ameamua kuruka mkojo na kukanyaga kitu ambacho huenda kilikuwa ni tofauti kwa upande wake. Aliamini kabisa kwamba anaondoka kwenye klabu ya Yanga, lakini pia huenda kwa upande wa Kaizer Chiefs basi walikuwa wanahitaji saini yake, lakini mambo yamekuwa ni tofauti. Basi imekuwa ni furaha kubwa sana kwa upande wa mashabiki wa Coastal Yanga wana Jangwani, yaani kwa baadhi ya maneno ya upande wa pili, namaanisha maneno ya upande wa Simba, wanaamini kwamba Coastal Yanga wana Jangwani, baadhi ya mashabiki huenda ni kama wameweza kumloga kocha Nabi, kwa kuwa unaambiwaje, yani kocha wa Kaizer Chiefs ambaye kwa sasa hivi sio Nasreddine Nabi, bali unaambiwaje, yani mtu ameweza kupigwa overtake, yani tayari kuna kocha mwingine ambaye sio Nasreddine Nabi. Kwa hiyo kwa upande mwingine sasa hivi Nabi hana timu, na imeweza kupelekea kwa hatua nyingine ambaye ni mtoto wa Nabi aliweza kuandika barua rasmi kabisa ya kuhitaji na kuweza kumuomba kocha Nabi aweze kurudi kwenye kosi Yanga wana Jangwani, lakini kwa upande mwingine imeshakuwa too late, yani inamaanisha kwamba tayari ameshachelewa, kwa kuwa mpaka this time around unaambiwa kocha rasmi kabisa na kocha mpya wa kosi ya Yanga ambaye ni Miguel Gamondi kutoka Argentina, ndugu yake na Lionel Messi. Kwa hiyo imekuwa ni kama fadhaa Nabi, yani mashabiki wengi wameweza kumtukana katika peji yake, anaongea la kwake, lakini kwa upande mwingine ni kama imeweza kuwa aibu tupu sana kwa familia ya Nabi. Ya tunafahamu kabisa kwamba mtoto wa kocha Nasreddine Nabi ambaye aliweza kuifikisha kikosi cha Yanga wana Jangwani, naye ni mchezaji lakini pia anayependa sana familia ya uongozi wa wana Jangwani, yani wananchi. Kwa hiyo kwa upande mwingine imekuwa ni fedheha kubwa sana katika familia yake, lakini watu wengi sana waliamini kwamba kocha Nabi atakuwa ni kocha mkuu wa Kaizer Chiefs, lakini mambo yamekuwa tofauti, japokuwa haijafahamika nini haswa chanzo ambacho kinaweza kupelekea kocha Nabi sisi kukubaliwa kwenye klabu ya Kaizer Chiefs, kwamba je, yalikuwa ni makubaliano kwamba Nabi ameshindwa kukubaliana vizuri na Kaizer Chiefs au kulikuwa na utofauti gani? Japokuwa tuliweza kuamini kabisa kwamba Kaizer Chiefs waliweza kuweka mpunga mrefu sana kiasi kwamba kocha Nabi alishindwa kukubaliana na hali halisi ya kosi Yanga wana Jangwani. Kwa kuwa ifahamike, aliweza kuahidiwa zaidi ya milioni 70 kwa mwezi na Kaizer Chiefs, lakini mambo yamekuwa ni tofauti. Sikia, mambo yamekuwa ndivyo sivyo, basi ni kwa kocha Nasreddine Nabi. Na niweze kuuliza tu, ukisikia kwa upande mwingine angetamani pia kuweza kurudi kwenye kosti Yanga na Jangwani, na imeweza kutoka barua kutoka kwa mtoto wake. Mtoto wa Nabi ameamua kuweka barua rasmi kabisa ya kuomba uongozi wa Yanga, lakini shida sio kurudi kwenye kosti Yanga, tatizo tayari kocha rasmi kabisa ambaye ameshatangazwa ambaye ni kocha Miguel Gamondi ambaye ni kocha mpya. Kwa hiyo kwa upande mwingine imekuwa ni kama fedheha kubwa sana. Ni kweli kikosi cha Yanga kisingekuwa na kocha, basi kulikuwa kuna uwezekano wa Nabi kuweza kuandika barua, lakini pia barua ya mtoto wake ambayo imeweza kutumwa katika uongozi wa Yanga, basi kulikuwa kuna 100% za kuweza kurudi kwenye kikosi cha Yanga na Jangwani. Lakini kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba imekuwa ni kama fedheha kwake, lakini pia sidhani kama kutoka kuna wepesi wa kuweza kurudi kwenye kikosi cha Yanga, labda kama itawezekana, yani kocha Miguel Gamondi katika kufikisha timu ya Yanga pale ambapo huenda haitostahili, basi huenda kutakuwa na nafasi nyingine ya kocha Nabi kuweza kurudi kwenye kikosi cha Yanga. Lakini kwa sasa hivi ni kweli anatamani kurudi kwenye kikosi cha Yanga kutokana kwamba ameweza kukosa timu, lakini mambo kidogo yatakuwa ni tofauti sana.